Kila mwaka maadhimisho ya Nane Nane yamekuwa jukwaa muhimu la kuwakutanisha wakulima, wafanyabiashara na wadau wa maendeleo.
Kwa majina naitwa Azizi Huseni, kwa jina maarufu Mwarabu Mweusi. Ni biashara ninayouza ni biashara ya nguo za watoto za mtumba. Ni biashara inaenda vizuri kwa maeneo ya Nane Nane, biashara iko vizuri.
Mimi ni mzalishaji wa batiki na ni mshonaji designer wa nguo za wanawake na wanaume.
Mimi naitwa Fatuma Machalila kutoka mkoa wa Lindi wilayani Kilwa. Mimi ni mkulima wa mwani na pia ni mbunifu wa uzalishaji bidhaa mbalimbali zinazotokana na mazao ya shambani hususan ya kilimo na bahari.
Karibu katika makala fupi itakayoangazia changamoto za kimazingira kwa wajasiriamali, na kurunzi yetu inamulika maadhimisho ya Nane Nane Ngongo, manispaa ya Lindi. Katika viwanja vya Ngongo, manispaa ya Lindi, wajasiriamali kutoka maeneo mbalimbali huja kuonesha ubunifu wao, bidhaa zao na kushirikiana katika safari ya kujenga uchumi wa taifa.
Kwa majina naitwa Zena Adam Chihangu, ni mjasiriamali kutoka wilaya ya Nachingwea. Tunashughulika na ubanguaji wa korosho na uuzaji wa mwani, yani zao la mwani kwa ujumla. Nina mafuta ya mwani, nina sabuni ya mwani, nina unga wa mwani pia. Hivyo vyote ni tiba katika mwili wa binadamu.
Kwa majina mimi naitwa Michebo Sunele maarufu Babu Mchoraji. Mimi ni mchoraji ambaye nimetokea Kilwa Masoko na nimekuja hapa Nane Nane. Mimi shughuli zangu hasa ni uchoraji, lakini pia ni mdau wa maeneo ya utalii, hususan kule kisiwani huwa naenda mara kwa mara kufanya maonyesho, hasa pale kunapokuja meli za kizungu kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu, basi kuna wazungu wao wanakuja kule na sisi tunakwenda kufanya maonyesho.
Ujasiriamali ni moyo wa upambanaji. Ni pale ambapo vijana, wanawake na wanaume hutumia vipaji na maarifa yao kuunda bidhaa na huduma. Kupitia juhudi hizi, wanainua maisha yao na kuchangia pato la taifa. Na serikali nayo imekuwa ikitoa nafasi kwa maonyesho kama haya ili kuunganisha na masoko mapya, kuwajengea mitandao ya kibiashara na kuongeza thamani ya uzalishaji.
Kupitia ajenda ya 1030 tunalenga kuongeza kasi ya ukuaji wa sekta ya kilimo hadi kufikia 10% kwa mwaka ili kuwainua Watanzania wengi wanaotegemea sekta hii. Vile vile katika kutekeleza dira 2050, kilimo ni miongoni mwa sekta zilizobainishwa kuleta mageuzi makubwa ndani ya nchi yetu. Hivyo ahadi yetu kwenu ni kuwa tutaendelea kuwekeza zaidi ili kuboresha sekta ya kilimo kwa mujibu wa changamoto zilizopo. Tutaendelea kukutana na kuwasikiliza wadau wa sekta hii. Tutaendelea kuimarisha matumizi ya zana za kilimo na TEHAMA. Tutafanya hayo ili tuweze kuongeza tija zaidi.
Hata hivyo, safari hii haikosi changamoto. Wengi wa wafanyabiashara waliokuja Ngongo wamelalamika kushindwa kuuza bidhaa zao kutokana na uwezo mdogo wa wanunuzi katika mazingira ya uchumi mgumu, huku wauzaji wa mitumba na nguo wamekumbana na changamoto ya ufinyu wa maeneo ya biashara. Wengine walikosa malazi ya uhakika, jambo linalowalazimu kusafiri kila siku kwa gharama kubwa.
Ni watuwekee mataa kama inawezekana, mataa, sababu tunalala katika mazingira ambayo sio mazuri, watuwekee mataa. Mataa imekuwa changamoto sana, sababu tunavyokuja hapa sisi tunashinda huku huku. Kwa hiyo tunaomba hata mataa watuwekee. Serikali tunaiomba kwanza, kuna changamoto kama mwaka huu ambayo imejitokeza kuhusu hili eneo. Hili eneo mimi nasema wafanyabiashara ni wengi kuliko eneo hili. Eneo limekuwa ndogo sana. Kwa hiyo tunaomba kama inawezekana watuongezee mtaa mwingine.
Maonyesho haya mwaka huu ni mazuri, yamekusanya watu wengi, wateja ni wengi, lakini ni magumu kwa uuzaji.
Pesa imekuwa ngumu sana. Toka tumeingia mpaka sasa sijawahi kurudisha chochote maonesho ya kila mwaka kurudi nacho nyumbani, lakini mwaka huu nina korosho kama unavyoziona ni nyingi, bado hata sijauza hata kilo moja sijafikisha kuuza. Nimeuza vitu vingine tu hivyo kama dawa dawa hizo nimeuza, mwani nimeuza, unga wa mwani na sabuni, lakini mafuta bado, korosho bado. Kwa hiyo kwa ujumla maonesho ni mazuri, lakini changamoto yake ni hiyo tu, hakuna biashara.
Nashukuru kazi zetu zina changamoto kidogo, kwa sababu changamoto ya kwanza inaanzia pia kupitia lugha, lakini kuna wataalamu ambao na wenyewe wanatusaidia, hilo kidogo linatufaa, sio mbaya sana. Sisi changamoto ipo, wateja wa ndani ni vigumu sana kuweza kujua thamani ya kile ambacho kinachotokea, isipokuwa tu sisi ni watu ambao tunajitahidi kuwaelimisha ili waweze kurudi kwenye nafasi zao ya kutambua sanaa ya Kitanzania. Naam. Kwa hiyo jibu lake kwamba tumekuja Nane Nane, tumeweza kufika hapa tangu tarehe 31 ya mwezi wa 6 mpaka leo tarehe 8, ndo tunakamilisha hapa na tunajaribu kuondoka kuelekea majumbani. Maana yake tumeweza kujitahidi, kama ni mauzo yamefanyika kwa kiasi chake, tunasema alhamdulillah, watoto wanaweza kupata chochote.
Changamoto hizi si kikwazo cha mwisho, bali ni daraja la kujifunza. Ili kurahisisha mazingira ya kibiashara, kunahitajika mikakati madhubuti, ikiwemo kuimarisha miundombinu ya maonesho kama vile malazi na taa za usalama, kupanua maeneo ya biashara ili kuondoa msongamano, elimu kwa wananchi juu ya thamani ya bidhaa za nyumbani ili kuongeza ununuzi na kuunga mkono wazalishaji wa ndani. Hatua za serikali na wadau binafsi huweza kuendeleza programu za mitaji midogo na mikopo nafuu kwa wajasiriamali. Kwa kufanya hivyo, wako wafanyabiashara wanaofanya vizuri sana sokoni, na miongoni mwao ni Fatuma Machalila ambaye ni mbunifu na mkulima wa mwani kutoka mkoani Lindi.
Kwa mafanikio nilianza kulima, mimi nalima, nilianza na kamba 2, lakini mpaka sasa hivi nimefikia hatua kuwa na kamba isiyopungua 3,000 na uwezo wa kuupata mwani kwa wingi, hilo swala linawezekana na upata. Malighafi zinapatikana shambani na pia nazisindika. Lakini mafanikio yake nilianza na kuweka kumwajiri mtu mmoja, lakini mpaka sasa hivi nimepata mafanikio ya kuweza kuweka wasichana na wavulana kwa ajili kama ni ajira, tuseme ni ajira ya kuweza kupata kipato kwao pamoja na mimi. Pia ili swala nimelifanya hivi liwe endelevu kwa kukuza ndani ya nchi yangu, kupanua wigo, kuzalisha ili zao natural, ili zao la mwani lilionekana kama ni kifungo, lakini sasa hivi ili zao limekuwa ni chakula na ni zao la biashara na pia ni maisha muhimu kwa binadamu.
Kama tulivyowasikia, wajasiriamali wamesema wataendelea kuboresha bidhaa zao, kuimarisha mbinu za biashara na kushiriki tena kwa nguvu zaidi katika siku zijazo. Kwa mshikamano wa jamii, serikali na wafanyabiashara wenyewe, mazingira bora ya ujasiriamali yanaweza kufikiwa. Mimi ni Alfred Mlonganile. Asante.